Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti amewataka wafugaji kuondokana na ufugaji wa kiholela na badala yake wafuge kisasa, huku akisisitiza kuwa na maeneo ya malisho kulingana na idadi ya mifugo walionayo. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi yanayoendelea mkoani Katavi, ambapo amewataka wafugaji kufuga kisasa ili kuleta tija zaidi. Awali mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amesema mkoa wa Katavi unaendelea kutoa elimu kwa wafugaji ili kuondokana na ufugaji wa mazoea, ambapo ametaja idadi ya mifugo katika mkoa huo. Aidha, Mnyeti amewahakikishia wafugaji kuendelea kuhudumiwa na serikali katika kupewa elimu sambamba na kupewa dawa na chanjo za mifugo ili kudhibiti magonjwa mbalimbali.
Serikali kupitia wizara hii tunaendelea kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Katavi ni miongoni mwa maeneo ambayo bado yana ufugaji wa kiholela, ufugaji usiokuwa na tija, ufugaji ambao ng'ombe hawana mwenyewe. Ng'ombe wakiamka asubuhi hawaelewi wanakwenda kula wapi nyasi, kwamba popote anapoona kuna nyasi basi anaingiza ng'ombe wake kwa sababu ameona kuna nyasi. Wizara ya Mifugo inazidi kusisitiza wafugaji wote mnaonisikia kuanza utaratibu wa kuboresha ng'ombe wao ili waondokane na utaratibu wa kuswaga ng'ombe na kuchunga ng'ombe kienyeji kama zamani. Tunataka tuboreshe ng'ombe wachache wenye faida kubwa ambao watakuwa na tija kwenye pato la taifa. Hapa naambiwa Mheshimiwa DC wakati anawasilisha taarifa yake amesema kuna ng'ombe 888,000. Kwa mahesabu yetu hapa, ukipiga kwa laki mbili mbili ambao ndio bei ya sokoni ama laki tatu tatu kwa bei ya sokoni ya sasa, maana wako ng'ombe mpaka 200,000 wanauzwa kwa sasa hivi. Ukichukua hao ng'ombe 888,000 mara 200,000 unapata bilioni 177 na laki sita. Wakati hao ng'ombe kwa bilioni 177 na laki sita hizo una uwezo wa kumiliki ng'ombe 88,000 peke yake ndani ya mkoa huu. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba tuna ng'ombe wengi ambao hawana thamani kuliko tungekuwa na ng'ombe wachache walioboreshwa wenye thamani sawa na ng'ombe tuliokuwa nao. Kwamba 88,000 ng'ombe ni sawasawa, thamani yake ni sawasawa na ng'ombe 177,000 tulionao, ambao ng'ombe hao unaweza kuwauza milioni mbili mbili katika soko ambalo linaeleweka. Ng'ombe tulionao kwa sasa wanachezea kilo mpaka 100, kilo 90, wengine 120, lakini wapo ng'ombe wenye kilo 900 ambao tunaweza tukawafuga na wakawa na tija kubwa kuliko kurundika mifugo mingi wanakula majani kwenye eneo kubwa, wakati kumbe wale ng'ombe wachache ambao tungeweza kuwahifadhi wanaweza wakawa na tija kubwa zaidi kuliko kuwa na ng'ombe wengi.
Wapatao kwa upande wa ng'ombe ni 800,000, ni 980,179. Wapo mbuzi 181,826. Tunao kondoo wazuri wenye nyama nzuri wapatao 59,726. Tunao nguruwe wakati mwingine anaitwa mbuzi Katoliki mkuu wa meza, ila wapatao 17,785. Tunao kuku wazuri wenye nyama nzuri 701,754. Tunao bata 44,378. Tunao punda 1,037. Njiwa wanakadiriwa kwa 26,790. Kanga wenye madoa madoa wazuri wapatao 1,863. Sungura 1,132. Hawa ni kwa mujibu wa takwimu, lakini tunao uhakika usiku wa kuamkia leo watakuwa wengine wamezaliwa na kutotolewa. Tunaona idadi itakuwa imeongezeka, itakuwa zaidi ya hapa.